Akizungumza na kituo hiki jijini Dodoma katika ufungaji wa mradi huo ambao umedumu kwa kipindi cha miaka 7, mratibu wa mradi wa CARI kutoka shirika la Kilimo Trust Salum Hamadi Isaka amesema lengo la mafunzo hayo ni kuongeza thamani ya zao la mpunga na kuwaunganisha na masoko mbalimbali Afrika Mashariki.
Kilimo Trust ni shirika ambalo lina makao yake makuu Kampala, lakini tunafanya kazi kwenye nchi zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania pamoja na Rwanda. Tulikuwa tunatekeleza mradi wa CARI ambapo ni kifupisho cha mradi ambao unalenga kuongeza ushindani wa zao la mpunga. Ni mradi ambao tumeutekeleza kwa muda wa miaka 7 sasa, na mradi ulikuwa unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani pamoja na shirika la Bill and Melinda Gates Foundation. Kwa hiyo leo hii ilikuwa ni siku ya kuweza kufunga mradi na tumeita wadau mbalimbali ambao tumekuwa tunatekeleza nao mradi. Tulifikia wakulima 44,000 na kwenye hii awamu ya pili tumefikia jumla ya wakulima 36,000. Kwa hiyo ni zaidi ya wakulima 70,000 na ambao tumeweza kuwafikia kipindi chote ambacho tumekuwa tunatekeleza huu mradi. Na hawa wakulima wamepata faida mbalimbali ikiwemo mafunzo mbalimbali, mfano mafunzo ya kilimo biashara, mafunzo ya kilimo mkataba, kuna mafunzo juu ya kilimo endelevu cha mpunga tunaita Sustainable Rice Platform.
Na hapa anataja wakulima waliopata mafunzo hayo kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Wakulima ambao walikuwa kwenye mradi walikuwa wanatoka katika mikoa mbalimbali, mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Geita, Tabora, hiyo ni kwa kanda ya Ziwa, lakini pia kanda ya kati tumefanya kazi na wakulima ambao walikuwa wanatoka kwenye mikoa ya Singida na Dodoma, lakini pia tumefanya kazi na wakulima ambao wako Zanzibar, lakini pia kwa wakulima upande wa Morogoro, lakini pia kwenye nyanda za juu kusini tumefanya kazi na wakulima kwenye mikoa ya Mbeya, Songwe, Njombe.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa zao la mpunga kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wameelezea manufaa waliopata kutokana na mradi wa CARI kupitia shirika la Kilimo Trust.
Tunashukuru kwamba tumefanikiwa sana. Kampuni yetu ya Raphael Group imeweza kufanya kazi na wakulima zaidi ya 7,800 ambao wameweza kuongeza kipato chao baada ya kupata mafunzo yaliyo bora, kuongeza uzalishaji mashambani. Tunaona wakulima wengi wamekuwa sasa wanapata zaidi ya tani 4, tani 5, tani 6.
Mradi huu wa CARI ambao unawezeshwa na taasisi ya Kilimo Trust ukifadhiliwa na shirika la GIZ umekuwa ni mradi muhimu sana kwa wakulima pamoja na wasindikaji katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mradi huu umewezesha wakulima kuongeza tija ya kuzalisha mazao. Ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya wakulima kulalamika kwamba bei yao ya mazao ni ndogo na wafanyabiashara wanapanga bei. Lakini kupitia mradi huu, mradi uliweza kuwafundisha wakulima kilimo biashara. Ni kilimo ambacho kinawasaidia wakulima kufanya tathmini ya gharama alizotumia kuzalisha bidhaa yake na bei ambayo anaipata wapi, anaipata sokoni, na mwisho wa siku kuweza kuona kama anapata faida. Hii iliwasaidia wakulima kuweza kufanya maamuzi sahihi kipindi anapouza. Kwa anaweza kufanya hizo tathmini zinamuonyesha kwamba amepata faida au hasara. Lakini kupitia pia mbinu za kilimo bora zimewasaidia wakulima kuongeza mavuno.
Kwa hiyo kupitia huu mradi tumeweza kuweza kujipanua zaidi kama kampuni, tumeweza kujenga magodown ya metric ton mpaka 6,000, lakini tuko katika mpango wa kuweza kununua vinu vya kuhifadhia nafaka kama silos, kununua mashine za kukaushia mipunga pamoja na kuchambulia. Pia.
Nilipata elimu na nimeweza kuwaelekeza wakulima wenzangu jinsi ya kujipanga kabla hujaenda shamba, na pia kujua kwamba unapoenda shamba unahitaji nini na nini, na pia kupanga kalenda yako ya kilimo ili mwisho wa siku uweze kujua umetumia kiasi. Tunavuna vizuri kwa sababu pia tunajua ni jinsi gani tunaweza kutunza mazao yetu ili tuweze kupata mazao nini, kilimo chenye tija, ina maana tumeongeza kipato. So pia tunaomba kwamba watusaidie hayo mengine, hata kama sasa ndio tunafunga mradi, tunaomba kwamba watuangalie, maana wakulima wana mambo mengi sana, wana shida nyingi.
Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustine Gimu Galafoni.